Mimi ni msanii ama naweza kusema ni msanii, ni mwandaaji, lakini pia ni mwandishi ambaye sijawahi kuonekana kwenye sehemu yoyote ile. Yaani kwa maana kwamba sasa hivi kumekuwa na wimbi la tamthilia ambazo mtu ukifanya ni rahisi sana kujulikana. Mimi sijawahi kupata bahati ya kuonekana na tamthilia yoyote ile. Sehemu pekee ambayo nimejulikana ni kupitia tuzo hizi za Bodi ya Filamu. Mwaka 2021 niliibukia pale nikiwa na filamu yangu inayojulikana kama Janga na nilichukua tuzo 5 usiku ule wa tarehe 18 mwezi wa 12 jijini Mbeya. Kutoka pale nafikiri baadhi ya sura za kwenye tasnia zilianza kunifahamu mmoja mmoja. Lakini mwaka jana pia 2022 kupitia filamu yangu nyingine ya Wandongwa nimechukua pia tuzo 2. Hii imeendelea kutengeneza umakini mkubwa kwa baadhi ya watu waanze kunizingatia kwamba okay, huyu mtu pengine ana kitu fulani, tunaweza tukakaa naye chini tukafanya jambo. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naiona thamani ya zile tuzo. Cha msingi, submit filamu yako leo hii hapa Bodi ya Filamu. Nafikiri tayari matangazo yapo na deadline imeshawekwa mwisho tarehe 25. Kitu pekee ambacho watu wanapaswa kufanya ni kusubmit, lakini sio kusubmit tu, submit filamu yenye kiwango, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo unaenda kushindana. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba mwaka huu kuna category ambayo imeongezeka, category ya Afrika Mashariki pia, kitu ambacho nafikiri itaongeza chachu zaidi kwenye shindano hili kwamba okay, sio Tanzania tu, je, tunajipima na East Africa, tupo vipi, tumefikia wapi? Then tukitoka hapo tunaangalia tena mataifa mengine tena Afrika hapa hapa na ikiwezekana duniani. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu kama kuna mwandaaji yote amefanya filamu, sio mwaka wa kukosa kusubmit filamu yako. Tuzo za filamu 2023, filamu ni biashara.